Imefanyika leo katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi. Viongozi na wanabiashara mahususi au mashuhuri wamejumuika na jamaa na marafiki katika hafla hiyo ambayo mwanahabari wetu Mwihaki Njogu alihudhuria na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mamia ya Wakenya walijumuika katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi katika shughuli ya uombolezaji wa Bob Collymore. Bob alifariki akiwa na miaka 61 baada ya kuugua saratani ya damu kwa muda wa miaka 2. Kati ya viongozi waliomwomboleza Bwana Collymore ni pamoja na Rais Kenyatta, Naibu wa Rais William Ruto na aliyekuwa Waziri Mkuu wa Uingereza Tony Blair. Rais Kenyatta alimwomboleza Bob kama mtu aliyeipenda nchi ya Kenya kiasi cha kumdhania kuwa Mkenya licha ya kuwa humu nchini kwa miaka 10 pekee.
In celebrating a great life, a man who one can say truly lived life and lived that life not just in service of himself, his family, but in service of society. And he has made a contribution, as some have said here, greater than many who are born, bred, and lived in Kenya throughout their lives.
Naye naibu wa Rais William Ruto alitaja Collymore kama mtu mwenye busara na aliyesaidia katika kutunga sera za nchi.
Bob Collymore was not just a business leader in Kenya. He was not just a successful corporate business leader in Kenya. He inspired and influenced government policy.
Mjane wa Bob Collymore, Wambui Collymore, alimwomboleza bwanake kama mtu aliyekuwa na maono na aliyejitahidi kuleta mabadiliko popote alipoenda. Chini ya uongozi wa Collymore, kampuni ya Safaricom imeweza kutia fora katika ufanyabiashara huku mapato yake ya kila mwaka yakiongezeka kwa asilimia 319 na bei ya hisa zake kupanda kutoka shilingi 2 hadi takriban shilingi 30. Kampuni hiyo pia imeweza kuwa ya kutegemewa katika kulipa ushuru huku ikitoa milioni 555 kama ushuru kila mwaka. Hadhi ya kampuni hiyo pia imepanda hadi bilioni 200. Maduka yote ya Safaricom kote nchini yalisalia kufungwa kutoka saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana kwa heshima ya Collymore. Wengi walisherehekea maisha ya Bob Collymore na kumtaja kama mtu karimu, mcheshi na aliyewapenda wote bila ubaguzi. Mwihaki Njogu, KUTV, All Saints Cathedral, Nairobi.